Mtoto huyu alikuwa amezaliwa Agosti 17, 2024 na mama yake mzazi kuendelea kuwepo kituo cha afya kwa uangalizi zaidi. Taarifa za tukio hilo ziliripotiwa kituo cha polisi Nyamilangano mnamo Agosti 21, 2024 na Agosti 22, 2024 majira ya saa 3 usiku. Askari polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Hadija Juma, miaka 24, Mnyamwezi, mkazi wa kijiji cha Sengerema, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, akiwa na mtoto huyo. Mazingira ni kwamba mama wa mtoto huyu ambaye amekamatwa Hadija alikuwa amefanyiwa upasuaji katika hospitali pale Mbika ile zahanati, na baada ya kufanya upasuaji hiyo siku ya tukio alikuwa akifanya mazoezi. Ndipo aliporudi kutoka kufanya mazoezi kwa maelekezo ya madaktari akakuta mtoto hayupo. Lakini wananchi waliweza kutupa taarifa kwa sababu kwa muda wa kama siku 3 alikuwa anaonekana kuja kuangalia wagonjwa hapo hospitalini. Lakini pamoja na taarifa zingine fiche ambazo tulizipata ndio ambazo zilituongoza mpaka tukaweza kumkamata mtuhumiwa huyu huko wilayani Uyui mkoa wa Tabora. Kilichomsababisha ni kwamba anasema yeye mara ya kwanza aliolewa kule Ushetu zaidi ya miaka 2, Mungu hakuweza kumjalia kupata mtoto. Ameenda tena huko alikokwenda Uyui, ameolewa, hakupata mtoto. Kwa akawa amepata tamaa ya kupata mtoto ili jamii ile upande wa mume waweze kumwona naye ana mtoto. Kwa hiyo hizo ni hisia zake yeye mwenyewe. Kwanza ni watake jamii, wana mama, mabinti, wanapopata tatizo la kutokupata watoto waende kwa wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya wapo, matatizo haya yapo na wengi wameweza kufanikiwa kupitia madaktari wetu ambao ni wataalamu. Kwa hiyo wasikimbilie tu aidha kwenda kuiba watoto kabla hata hujakwenda hospitali kufahamu kama una tatizo la uzazi au la.